Before I begin my ministration,
Kabla sijaanza huduma yangu,
it is always my tradition every place that I go
pia ni kawaida yangu kwamba popote napokwenda
that I introduce my daughter to minister to you first.
Namtambulisha kwanza binti yangu kuwahudumieni kwanza.
Praise God once more. I would like to invite all of you to the Gospel of John, chapter number 2, from verse number 1 to 10.
You can stand up there. The wind is disturbing you.
The Bible says, on the third day a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine. Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Nearby stood 6 stone jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 80 to 120 liters. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Draw some out and take it to the master of the banquet." They did so, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it came from, though the servants who had drawn water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first and then the cheaper wine after the guests have had too much to drink, but you have saved the best till now." Praise God. I want you to turn to your neighbor and tell your neighbor, invite Jesus into your program. Praise God. The Bible does not specifically tell us who invited Jesus into the wedding, but in my own opinion, I think it is the bridegroom who invited Jesus into his wedding. Praise God. This bridegroom is teaching us a very important lesson. He is teaching us that before we do anything or before we run any program, we should invite Jesus into our program. Praise God. For some of us, we are students, we go to school every morning, we go to class every morning, but the Bible is encouraging us to invite Jesus into our classwork. For those who go to the offices every morning, the Bible is telling us we should invite Jesus into our office work. For those who want to start up new businesses, the Bible is encouraging us to invite Jesus into our businesses for him to make it run well. For those who are doctors in this congregation today, I want to encourage all of you to invite Jesus into your hospitals where you are going to work from. Praise God. Amen. The wine got finished. Tell your neighbor that the wine got finished. Praise God. In our lives, when we run some programs, we don't know whether everything will go right or whether everything will go wrong. But what I'm encouraging all of you is to invite Jesus into your program, because the enemy is not happy with whatever you are doing. He will plan something bad for your program. So that is why you should invite Jesus into your program. Praise God. Along the way, you may get sick. Along the way, you as a child can miss school fees to go to school. Along the way, your vehicle can get out of function. Along the way, your wine may get finished. Tell your neighbor that your wine may get finished. Hallelujah. But I'm telling you today that it is better for something to go wrong in your program when Jesus is there with you in your program. Praise God. My encouragement to all of you this morning is that in your homes, invite Jesus. In your businesses, invite Jesus. In your marriages, invite Jesus. In your studies, invite Jesus.
Day.
Amen. Glory to God.
Let's appreciate her again.
Tumpe makofi mazuri tena.
As we get older, we know that there is a generation that is coming up
Tunajua kwamba kuna kizazi ambacho kinakuja wakati sisi tunazeeka,
to continue with this gospel that we are preaching.
ambalo kizazi ambacho kitaendelea na neno hili ambalo tunalihubiri.
So if you have your Bible, I want you to turn to the Gospel of St. John,
Kama una Biblia yako, nataka ufungue katika kitabu cha Yohana
chapter number 4.
4.
I will read several verses from verse number 1,
Nitasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa kwanza,
and then I will be ready for my assignment this morning.
alafu kisha nitakuwa tayari kwa ajili ya kazi niliyotumwa asubuhi ya leo.
Because of time, we shall only read in English,
Kwa sababu ya muda tutaweza tu kusoma kwa Kiingereza
and then we shall be ready.
na kisha tutakuwa tayari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is somebody there? The Bible says from verse number 1, when therefore the Lord knew how the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, though Jesus himself baptized not, but his disciples. He left Judea and departed again to Galilee. And he must need go through Samaria. Then cometh he to a city of Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of the ground that Jacob gave to his son Joseph. Now, Jacob's well, somebody say Jacob's well.
Jacob's well.
Now, Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the sixth hour. Hallelujah.
Hallelujah.
Let me jump to verse number 28. Verse number 28, the Bible says, the woman then left her water pot and went her way into the city and saith to the men, "Come see a man which told me all things that I ever did. Is not this the Christ?" Now, in verse number 28, once again it says, the woman then left her water pot and went her way. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She left her water pot and went away.
Aliacha mtungi wake wa maji na kwenda.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, drop the pot.
Drop the pot.
Turn to the next neighbor and tell the next neighbor, drop the pot.
Drop the pot.
This morning I want to minister to you from that subject, drop the pot.
Asubuhi ya leo nataka kuwahudumia kutoka kwa mada hiyo, kuachilia mtungi.
This passage of scripture talks about the ministry of Jesus Christ.
Sehemu hili la andiko linazungumzia huduma wa Kristo Yesu.
And it begins by saying that Jesus Christ baptized many people compared to John the Baptist.
Na Biblia inaeleza ya kwamba Kristo aliweza kubatiza watu wengi sana kumshinda Yohana.
I want us to understand that John the Baptist began baptizing Even before Jesus Christ began his ministry.
Nataka uweze kuelewa kwamba Yohana Mbatizaji alianza kazi ya kubatiza watu kabla hata ya huduma wa Kristo.
So common sense tells me
Kwa hivyo akili inaniambia ya kwamba
that if John began baptizing people before Jesus came,
kama Yohana alianza kubatiza watu kabla Yesu hajakuja,
John must have baptized more people than Jesus by now.
huenda Yohana alikuwa amebatiza watu wengi zaidi kufikia sasa.
But the scripture says that at this point in time,
Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati huu
Jesus had baptized more people than John.
kwamba Yesu alikuwa amewabatiza watu wengi kumzidi Yohana.
And then verse number 2 goes on to say,
Mstari wa pili inaendelea kusema,
but though not Jesus Christ, but through his disciples.
na si Yesu mwenyewe lakini kupitia kwa wanafunzi wake.
In other words, Jesus Christ himself
Kwa maneno mengine, Yesu Kristo mwenyewe
did not baptize anybody,
hakuweza kumbatiza mtu yeyote,
but his disciples were used to baptize many people.
lakini ni wanafunzi wake waliotumika kuwabatiza watu wengi.
Now, Jesus understood a strategy that John did not have.
Kwa hivyo Yesu aligundua mbinu ambayo Yohana hakuwa nayo.
Jesus had a wonderful strategy
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mbinu ya kipekee
that he wants you and I to learn
ambaye anataka mimi pamoja nawe tujifunze
and put it into practice
na tukaweze kuiweka katika matendo,
if we have to harvest more.
kama tutaweza kuvuna mengi.
Jesus Christ
Yesu Kristo
employed the strategy of delegated authority.
aliweza kuwa na mbinu ya kuchagua watu na kupeana kazi kwa watu.
Instead of him doing it by himself,
Badala ya kufanya yeye mwenyewe,
he gave his disciples power and authority to do it.
alipeana wanafunzi wake nguvu na mamlaka za kuifanya.
Because as one man, if I am able to baptize 10 people in a day,
Kwamba kama mimi mtu mmoja naweza kubatiza watu 10 kwa siku,
if we are 10 of us,
na kama tukiwa watu 10,
we will be able to baptize 100 people in a day.
inamaanisha tutaweza kubatiza watu 100 kwa siku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As one man,
Kama ilivyo mtu mmoja,
the pastor of this church, if he is to do evangelism alone,
mchungaji wa kanisa hili, kama ataweza kufanya uinjilisti peke yake,
maybe he can reach out to 10 people in a day.
anaweza huenda kufikia watu 10 kwa siku.
But if 10 people in this church
Lakini kama watu 10 katika kanisa hili
reach out to 10 people within a week
wakiwafikia watu 10 kufika wiki unapokwisha
and invited them to come to church on Sunday,
na kualika waje kanisani basi Jumapili,
there will be 100 new members in church on Sunday.
kutakuwa na washiriki 100 wageni Jumapili au kanisani.
The power of delegated authority.
Ile nguvu ya kupeana majukumu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
How many people have got the power to speak?
Je, ni watu wangapi wako na nguvu ya kunena?
If you know that God has blessed you and you have got a mouth that can speak, can you lift your hand?
Kama unajua Mungu amekubariki na mdomo au kinywa cha kunena, inua mkono wako juu.
How many people believe that you have got the Holy Spirit inside of you?
Kama wangapi wanakubali kwamba wana Roho Mtakatifu ndani mwao?
Lift up your hand once again.
Inua mikono yako juu.
Now, I want us to try this.
Nataka tujaribu hili.
How many of you have got friends?
Wangapi kwenu wana marafiki?
Hallelujah. Everybody has got a friend.
Kila mtu ana rafiki.
I want to pose this as a challenge to you.
Nataka niweke hii kama changamoto kwenu.
Every person in this congregation today,
Hapa mahali hapa katika mkutano huu leo hii,
within the next 6 days,
kwa siku 6 zijazo,
using the delegated authority,
katika kutumia majukumu uliyopewa,
I want you to reach out to two people.
ninataka uwafikie watu wawili.
Tell your neighbor two people.
Two people.
I'm not saying 100 people, but just say two people.
Sijasema watu 100, lakini nasema watu wawili tu.
Turn to the other neighbor and tell the other neighbor two people.
Geukie jirani wa upande mwingine, mwambie watu wawili.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
I want you to reach out to two people.
Ningependa ufikie watu wawili.
Imagine within 6 days,
Kwa siku 6
reach out to two people.
fikia watu wawili.
Is it a difficult thing to do?
Ni jambo gumu kufanya?
Is it difficult to reach out to two people in 6 days?
Je, ni ngumu kufikia watu wawili kwa siku 6?
Come on, I can't hear you. Is it a difficult thing?
Sikusikii.
It is a simple thing.
Ni jambo rahisi kuwafikia watu wawili.
I want you to reach out to two people. How many people? Say it again. How many people? Two people. And as you reach out to those two people,
Na unapowafikia hao watu wawili kwa kati ya leo na Jumamosi,
between today and Saturday, invite them to come to this church
waalike kuja katika kanisa hili Jumapili.
on Sunday. Hallelujah.
Haleluya.
Invite them to come to this church on Sunday.
Sana. Waalike waje kanisani Jumapili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many of us are able to do that? Come on, lift up your hand if you know that you're able to do that.
Wangapi wataweza kufanya hivyo? Inua tu mikono kama unaweza kufanya hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to assure you, with the hands that I have seen today,
Nataka nikuhakikishie kwa mikono ambayo nimeona leo hii,
if everybody reached out to two people
kama kila mtu atafikia watu wawili
and they invited them to come to this church on Sunday,
kualika kuja katika kanisa hili Jumapili,
you do not have enough space.
hautakuwa na nafasi yeyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You do not have enough space here.
Hautakuwa na nafasi yeyote mahali hapa.
That is the reason I was telling my pastor here
Ndio maana nilikuwa naambia mchungaji wangu hapa
that I respect him, but there is something he did not do right.
na muheshimu yeye, lakini kuna jambo hajalifanya zuri.
This building he has put up is too small.
Hili jengo ambalo amelianzisha ni ndogo sana.
He failed that mathematics.
Alipoteza katika hesabu hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pastor, you failed that mathematics.
Ulianguka katika hiyo hesabu.
Now, look at this pastor.
Angalia hii mchungaji.
My daddy, my friend.
Baba tena rafiki.
If these people, everybody brings you two people next Sunday,
Kama watu wawili au watu watakuletea watu wawili Jumapili ijayo, hii kanisa imejaa.
this church is full. The following Sunday, the people who will be here, if they bring again two, two.
Hao ambao wamekuja tena wakuja tena walete wawili wawili.
Now you see your problems.
Unaona sasa tatizo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are able to fill up this sanctuary.
Tuko na uwezo wa kujaza mahali hapa.
People advertise for discourse out there.
Watu wako kule nje wanapeana, wanatangaza kuhusu disco,
And people feel the grounds.
na watu wanakuja wanajaa katika eneo hilo.
The enemy knows how to do marketing more than the sons of God.
Adui anajua kufanya faida kuliko mtu wa Mungu.
Even the people in the world
Hata watu katika dunia
are able to convince some young men from the church
wako na uwezo wa pia kuwachochea watoto wadogo kanisani
to go for a disco during the Christmas and during the crossover.
waende disco wakati wa Krismasi na wakati wa Pasaka.
So they are more effective in working for the devil
Kwa hivyo wanajukumika sana kwa uzuri kwa kutumikia shetani
than we are effective working for God.
jinsi kuliko sisi tulivyo kwa makinifu kumtumikia Mungu.
All that disco I normally see when they put majamvis outside there,
Kila disco ambalo huwa naona wakiweka jamvi,
if you get a quarter of them to this church,
ukichukua tu kota yao, robo yao kanisani,
I'm telling you the angels will rejoice in heaven.
nataka nikuambie malaika watafurahia kule mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They will rejoice.
Watafurahia.
So Jesus understood a strategy of how to do ministry
Kwa hivyo Yesu alielewa mbinu za kuweza kufanya huduma
and multiply the numbers speedily
na kuongeza nambari kwa haraka
by using his disciples.
kwa kutumia wanafunzi wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he is encouraging you to employ the same strategy.
Na anakutia moyo ukaweze kuchukua pia mbinu hiyo.
So Jesus, together with his disciples, have been doing ministry,
Kwa hivyo Yesu pamoja na wanafunzi wake wamekuwa wakifanya huduma,
baptizing many people.
wakiwabatiza watu wengi,
And they were doing that in Galilee.
na walikuwa wanafanya hiyo kule Galili.
Now it has reached a point
Na hivyo ikafika mahali ambapo wamemaliza,
they have finished and they have to move to the next region.
na ilikuwa inawabidi kusonga katika eneo lingine.
Hallelujah.
Haleluya.
The end of one program marks the beginning of a new program.
Mwisho wa jambo moja ni mwanzo wa jambo lingine.
The great man Winston Churchill said that
Mtu mkubwa huyo Winston alisema hivyo.
the end of one program
Mwisho wa mikakati moja
marks the beginning of another program.
basi ndiyo chanzo cha mwanzo wa mikakati ingine.
In the praise and worship,
Katika sifa na ibada
you learn one good song this Sunday.
unajifunza wimbo mpya mgeni Jumapili hii.
People master it and they use it to worship the Lord.
Watu wanaishika, wanaitumia kumwabudu Mungu.
That does not mark the end of learning new songs.
Haisemi kwamba hiyo ndio mwisho wa kujifunza wimbo mpya.
Next Saturday, learn another new song.
Jumapili ijayo jifunze tena wimbo mpya.
We keep on doing new programs every now and then.
Tunaendelea kufanya mikakati mipya siku baada ya siku.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus Christ has finished in Galilee,
Kwa hivyo Yesu Kristo amemaliza kazi Galili,
and now he chooses to move to another region called Sychar.
na sasa anaamua kwenda katika eneo lingine linaloitwa Saika,
And together with his disciples,
na pamoja na wanafunzi wake
they begin to move.
wanaanza kusonga.
Hallelujah. For he did not leave any of his disciples behind.
Haleluya. Hakuwaacha mmoja wapo wanafunzi wake nyuma.
He began to move with his disciples,
Alianza kutembea pamoja na wanafunzi wake,
going to the next region to do ministry.
akienda katika eneo nyingine kufanya huduma.
When we finish one project in this region,
Akimaliza project, mradi mmoja katika sehemu hii,
Pastor, we do not want to leave other people behind,
hatutaki kuacha watu wengine nyuma, lakini tunataka kusonga.
but we want to move. Tell your neighbor that we want to move.
Ambia jirani tunataka kusonga.
Now hold your neighbor's hand and tell your neighbor that I would like to move with you.
Shika mkono wa jirani. Mwambie jirani ningependa kusonga na wewe.
And tell the other neighbor
Ambia tena jirani wa upande mwingine, jirani, ningependa kusonga na wewe.
that neighbor, I would like to move with you. Yes, we have finished this program, I know.
Tukimaliza kwamba mradi huu ninajua
But we are not stopping here.
hatumalizii hapa, tunataka kusonga katika kiwango kingine na tena kwa kiwango kingine.
We want to move to the next level. And as we move to the next level, we do not want to leave you behind, but we like to move with you.
Hatutaki tena tukuache nyuma, lakini tunataka kusonga na wewe.
Ah, come on. Help me say it again. Hey, neighbor, I'd like to move with you.
Nisaidie kusema tena, jirani, ningependa kusonga na wewe.
I want us to move together so that when we succeed, we succeed together.
Ninataka tusonge kwa pamoja ili tunapofaulu tufaulu kwa pamoja.
Hallelujah. We are moving and we are moving together.
Haleluya. Tunasonga na tunasonga kwa pamoja.
So Jesus, together with his disciples, they have finished doing ministry in Galilee.
Kwa hivyo Yesu pamoja na wanafunzi wake wamemaliza kufanya huduma kule Galilaya.
Now they are going to the next region.
Sasa wanaenda katika sehemu nyingine
And they are moving together as a team
na wanasonga pamoja kama kikundi
to go to the next city
Njiani Yesu anawaambia wanafunzi wake
Jesus tells his disciples that I need to go to Samaria.
kwamba nahitaji kwenda kule Samaria.
Now, they were not going to Samaria.
Hawakuwa wanaenda Samaria,
They were going to a different town.
walikuwa wanaenda katika mji mwingine.
All the disciples knew
Wanafunzi wote walijua
the region where Jesus was going.
eneo ambalo Yesu alikuwa anakwenda.
It was not Samaria.
Haikukuwa ni Samaria.
It was not, Samaria was not part of the program.
Samaria haikukuwa iko katika mpangilio.
But all of a sudden, Jesus tells his disciples that I need to go to Samaria.
Lakini ghafla tu Yesu anawaambia wanafunzi wake, nahitaji kwenda Samaria.
Hallelujah.
Haleluya.
And the disciples of Jesus do not understand the urgency of Jesus to go to Samaria.
Na wanafunzi wa Yesu hawaelewi mipango ya Mungu, ughafla wa Yesu kwenda Samaria.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible does not say that Jesus told them the reason why he needed to go to Samaria.
Na Biblia haisemi kwamba Yesu aliwaambia sababu ambalo lilimfanya kwenda Samaria.
At times, your leadership will do some things without telling you exactly what they are going to do.
Wakati mwingine uongozi wako utafanya mambo mengine bila kuambia kile ambacho wanaenda kukifanya.
Because if they disclose to you what they are going to do, you may not understand.
Maana watakapokuambia wewe kile ambacho watakifanya, pengine husielewe.
So Jesus simply said that I need to go to Samaria.
Yesu akasema tu, nahitaji kwenda Samaria.
Now, Samaria was not next door,
Samaria haikukuwa tu mlango unaofuata, lakini Samaria ilikuwa na umbali, ilikuwa ni umbali fulani
but Samaria was far away. It was a distance that was going to take Jesus several hours
ambao ilikuwa inamchukua Yesu masaa kadhaa kufika katika mji wa Samaria.
to reach Samaria. Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus releases his disciples
Kwa hivyo Yesu anaachilia wanafunzi wake waendelee na safari,
to continue with the journey. And he embarks on another mission
na anaanza misheni nyingine ya kuenda kule Samaria.
to go to Samaria. It takes him several hours to reach Samaria.
Ikachukua muda fulani kufika Samaria.
When Jesus reached Samaria,
Basi Yesu alipofika Samaria,
he went to a well. A well is a place where they draw water.
akaenda katika kisima mahali ambapo huchota maji.
Jesus went to a well in Samaria.
Yesu akaenda kisimani.
Praise the Lord. And when Jesus went to the well,
Yesu alipokwenda kwenye kisima,
he reached the well that was called Jacob's well.
akafika kisimani ambao ilikuwa inaitwa kisima cha Yakobo.
Somebody say Jacob's well. Why was it called Jacob's well?
Kwa nini ilikuwa inaitwa kisima cha Yakobo?
It was called Jacob's well
Ilikuwa inaitwa kisima cha Yakobo
because it is Jacob who constructed this well.
ni kwa sababu Yakobo ndiye alijenga kisima hiki.
For some of you who have studied geography,
Kwa wale ambao wamesoma historia,
you'll get to understand that Israel
utaweza kugundua kwamba Israeli
has always had shortage of water.
walikuwa na upungufu wa maji.
And Israel also is a very rocky place.
Na pia Israeli ni mahali ambapo ni pa mwamba mwamba,
And people had a problem with water
na watu wana tatizo la maji.
because it was not easy to dig a well in Israel.
Maana haikuwa rahisi kuchimba kisima katika Israeli.
Because whenever you try to dig a well,
Wakati wowote ungejaribu kuchimba kisima,
you could reach a rock or mwamba.
ungefika katika mwamba,
And it was very difficult for you to penetrate that mwamba in order to get the water.
na ilikuwa ni ngumu kwako kupasua mwamba ili ukaweze kupata maji.
So many people were not willing to go extra mile and break the mwamba.
Kwa hivyo watu wengi hawakuwa na uwezo wa kusonga hatua zaidi na kuvunja mwamba.
But Jacob was more daring.
Lakini Yakobo alijaribu.
He dug a well
Alichimba kisima
and he broke the mwamba and the water came out.
na akapasua mwamba na maji ikatokea,
And he began to drink from that well.
na akaanza kunywa maji kutoka kwa hicho kisima.
Praise the Lord.
Asifiwe.
So it was called Jacob's well.
Kwa hivyo ikaitwa kisima cha Yakobo.
And when Jacob dug that well,
Wakati Yakobo alipochimba hicho kisima,
he did not only consume the water from the well alone,
hakuweza kutumia tu maji kutoka kwa hicho kisima peke yake,
but he allowed everybody
lakini aliweza kumruhusu kila mtu ambaye alikuwa na kiu waje katika kisima cha Yakobo wakaweze kuchota maji kunywa.
who was thirsty to come to Jacob's well and draw water to drink. Now, Jacob's well
Kwa hivyo kisima cha Yakobo
attracted people from different backgrounds.
iliwavuta watu katika sehemu mbalimbali.
It doesn't matter your tribe.
Haijalishi kabila yako,
What attracted you to Jacob's well
kile ambacho kilikuvutia katika kisima cha Yakobo
was your thirst for water.
ilikuwa ni kiu uliyokuwa nayo kwa ajili ya maji.
Whether you are rich or you are poor,
Haijalishi kwamba ulikuwa maskini au tajiri,
what attracted you to Jacob's well
kile ambacho kilikuvutia katika kisima cha Yakobo
was your thirst for water.
ilikuwa ni kiu ya kutamani maji.
Whether you are a man or a woman,
Ulikuwa ni mume au mke,
your thirst for water
ni kiu yako ya kunywa maji
will drive you to Jacob's well.
ndiyo iliyokuvuta katika kisima cha Yakobo.
Somebody say Jacob's well. It doesn't matter whether you are beautiful or ugly.
Haijalishi kwamba wewe ni mrembo au hapana, katika kisima cha Yakobo
The Jacob's well attracted everybody
ilivutia kila mtu
who had appetite or thirst for water.
ambaye alikuwa na kiu kwa ajili ya maji.
So Jacob's well
Kwa hivyo katika kisima cha Yakobo ilikuwa ni aina ya kisima ambayo ilileta watu
was a kind of well that brought people from different walks of life together.
kutoka katika maisha tofauti pamoja, wa maskini na tajiri, wake pamoja na waume, wadogo kwa wakubwa, warembo na wasio warembo.
The rich and the poor, men and women, young and the old, beautiful and ugly. Jacob's well attracted all of them
Kisima cha Yakobo iliwavutia watu wote
because of the water that was coming from Jacob's well.
kwa sababu ya maji ambayo ilikuwa inatoka katika kisima cha Yakobo.
Hallelujah. I have got news for you.
Niko na ujumbe kwa ajili yako.
I have got news for you.
Nina habari kwako.
Grace Harvesters Ministry.
Kanisa la Grace Harvesters, kanisa hili
This church has been positioned as Jacob's well.
imewekwa kama kisiwa cha Yakobo, na kwa sababu ya maji ambayo yanatoka katika kanisa hili
And because of the water that is coming from this church, it is going to begin to attract everybody.
inaanza kuenda kuwavuta kila mtu,
The rich and the poor.
umaskini na tajiri wanaweza kuja katika Grace Harvesters kwa sababu ya njaa ya neno la Mungu.
They are going to come to Grace Harvesters because of the hunger of the word of God. It doesn't matter whether you are educated or you are not educated.
Haijalishi umesoma au hapana,
Your hunger and your thirst for the presence of God is going to draw you to Grace Harvesters Ministry.
ile kiu yako na njaa yako kwa ajili ya uwepo wa Mungu inaenda kukuvuta katika huduma huu.
Pastor, you need to swing the doors of this church open so that every other person who is thirsty will come in and draw water from this well.
Mchungaji, unastahili kufungua makanisa, mlango ya kanisa hili, maana kila mtu ambaye ana kiu atakuja ndani na kuchota maji kutoka katika kisima hiki.
Hallelujah. There is some special anointing that God is releasing upon this church.
Haleluya! Kuna jambo la upako wa kipekee ambao Mungu anaachilia katika kanisa hili.
I am sorry you do not see it, but God is getting serious in this church.
Pengine wewe huioni, lakini Mungu anakuwa na makimaisha kanisa hili, anathibitisha kanisa hili katika ya kisima cha Yakobo.
He is establishing this church. The Jacob's well. People are going to begin coming.
Watu wanakuja kuanza kuja, najua huoni, lakini katika rohoni ninaona watu wanakuja kutoka mashariki.
I know you do not see it, but in my spirit, I can see people coming from the east. I can see people coming from the west.
Ninaweza kuona watu wakikuja magharibi, ninaona watu tajiri wakikuja katika ujumbe huu, ninaona watu maskini wakija katika huduma huu, ninaona watu wadogo wakija katika huduma huu, naweza ona watu wote wanakuja katika huduma huu.
I can see rich people coming to this ministry. I can see poor people coming to this ministry. I can see young people coming to this ministry. I can see old people coming to this ministry. Hallelujah.
Haleluya!
This church is becoming Jacob's well to many people.
Kanisa hili linakuwa kanisa la kisima cha Yakobo.
You are not going to believe it, but God is filling up this place just because of the kind of water that is coming from this altar.
Watu hautaamini, lakini Mungu anajaza mahali hapa kwa sababu ya aina ya maji ambayo inatoka katika kanisa, kisima cha Yakobo, kisima cha Yakobo tayari Iko hapa katika huduma huu, inaanza kuvutia watu.
Jacob's well, Jacob's well is right here in this ministry. It is beginning to attract people. Now Jesus walks a long distance for many hours to go to Samaria.
Kwa hivyo Yesu akatembea, akaenda katika mwendo mrefu kwa masaa mengi kwenda kule Samaria.
And when Jesus reaches Samaria, he sits down at Jacob's well.
Yesu alipofika Samaria, anaketi chini katika kisima cha Yakobo.
Jesus sits at Jacob's well.
Yesu anakaa chini katika kisima cha Yakobo.
Hallelujah.
Haleluya.
He sits at Jacob's well. Tell your neighbor that he sits at Jacob's well.
Anaketi katika kisima cha Yakobo. Ambia jirani anaketi katika kisima cha Yakobo.
Now, listen to me. I have to say it again.
Wacha niseme tena.
We normally say in teaching that you say it until they get it.
Huwa tunasema unaisema mpaka waipate.
Because in any class, you have got fast learners and you have got slow learners.
Katika darasa lolote uko na wale wanafunzi wa haraka haraka na wale wa polepole.
Fast learners can get it once.
Wale wa kwanza wanaweza ipata kwa mara ya kwanza, lakini wale wa polepole wataipata polepole baadaye.
But slow learners also need to get it. That is why we keep saying it repeatedly.
Ndio maana tunapenda kurudia mara kadhaa.
Now, the philosophers say that repetition is the mother of retention. Repetition is the mother of retention. When you repeat it severally, people retain it.
Wasomi wanasema ya kwamba marudio ni uwezo wa watu kushika vizuri.
Also, now let's improve our level. Tell your neighbor, repetition is the mother of retention.
Repetition is the mother of retention.
It sounds good, right? Now tell your neighbor that repetition is the mother of retention.
Repetition is the mother of retention.
Now Jesus went and he sat
Yesu akaenda na akaketi katika kisima cha Yakobo.
at Jacob's well. He sat there alone.
Akaketi pale mwenyewe.
It is not because he did not have any other to do.
Si kwamba hakuwa na kazi nyingine ya kufanya, lakini Yesu alienda
But Jesus went, he sat at Jacob's well,
akaketi katika kisima cha Yakobo na akasubiri.
and he waited. Tell your neighbor that he waited.
He waited.
In the spirit of Jesus Christ,
Katika roho wa Yesu Kristo,
Jesus knew that there was a woman who was coming at the well.
Yesu alijua kwamba kuna mwanamke anakuja kisimani,
But he sat and he waited.
lakini aliketi na kusubiri.
I thank God for a Savior who sits down and he waits.
Namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mkombozi ambaye anaketi na kusubiri.
I'm so grateful to God
Ninamshukuru Mungu
that he sat down and he waited for this Samaritan woman to come.
kwamba aliketi chini na kumsubiri huyu mwanamke Msamaria aje.
And I thank God that Jesus Christ sat down and waited for me.
Namshukuru Mungu. Lakini Yesu Kristo aliketi chini na kunisubiri.
He sat down and waited for you.
Aliketi chini na kukusubiria wewe.
Pastor, there are many people who are asking themselves questions.
Kuna watu wengi, mchungaji, wanajiuliza maswali.
They are asking themselves, Jesus promised that he will come back again.
Kwamba wanajiuliza kwamba Yesu aliahidi kwamba atarudi tena.
But up to now, Jesus Christ has not come back.
Lakini kufikia sasa bado Yesu hajarudi.
There are those who believe that he lied.
Kuna watu wengine wanaamini alidanganya,
But I have got a revelation for you
lakini nina ufunuo kwako
that Jesus sat down and waited.
kwamba Yesu aliketi chini na kusubiri.
I want you to understand one thing, that if Jesus came 10 years ago,
Nataka uelewe jambo moja. Kama Yesu alikuja miaka 10 iliyopita,
some of you will not have made it to heaven.
wengine hawangeweza kwenda mbinguni.
Praise the Lord.
Amen.
I thank God because he waited for me.
Nashukuru Mungu maana alisubiri kwanza.
Had he come earlier,
Na angekuja mapema,
most of us would have languished in hell.
wengine wetu wangeingia motoni.
If Jesus Christ came back last year,
Kama Yesu Kristo angekuja mwaka jana,
there are some people who would have never made it to heaven.
kuna wengi ambao hawangeingia mbinguni.
But I thank God because Jesus sat down and waited for you.
Lakini nashukuru Mungu, Yesu aliketi chini na kukusubiri wewe,
And he waited for me.
na alinisubiri mimi pia.
Jesus sat down and he waited.
Yesu aliketi chini na akanisubiri.
He waited for you and me.
Alikusubiri na mimi.
Aren't you glad that Jesus sat down and waited for you?
Je, hauna furaha kwamba Mungu aliketi chini na kukusubiri?
Aren't you glad that Jesus Christ waited for me?
Je, Je, hauna furaha kwamba Mungu aliketi chini na kumsubiri?
Aren't you glad that Jesus Christ has not come back today?
Je, hauna furaha kwamba Yesu bado hajarudi?
Because if he came back today,
Kwamba akikuja leo,
maybe your father would have burned in hell.
pengine baba yako angeingia motoni.
Maybe your sister will never have seen the kingdom of God.
Pengine dada yako huenda hangeona ufalme wa Mungu.
Your brother who is a smoker
Baba ndugu yako ambaye ni anavuta sigara, ni mvutaji na ni mlevi,
and is a drunkard, he will never have seen the kingdom of God.
hangeweza kuona ufalme wa Mungu.
But I thank God that he sat down and he waited.
Lakini namshukuru Mungu kwamba aliketi na akasubiri.
He sat down and he waited.
Aliketi chini na akasubiri.
Thank you, Jesus, for sitting down and waiting for us.
Asante Yesu kwa kuketi na kutungoja sisi.
You sat down and you waited for me.
Uliketi chini na ukanisubiri
The time when I was languishing in sin,
wakati ambapo nilikuwa naangamia katika madhambi.
you knew that I will come.
Ulijua kwamba nitakuja.
You sat down and you waited for me.
Uliketi chini na ukanisubiri mimi,
Just like you waited for me, Jesus.
jinsi hivyo ulivyonisubiri Yesu.
I am praying today, Father,
Ninaomba kwamba Baba, siku hii keti chini
sit down and wait for my brothers.
na usubiri ndugu zangu.
Sit down and wait for my sisters.
Keti chini na usubiri dada zangu.
Sit down
Keti chini na usubiri wana wazazi wetu kuja.
and wait for our parents to come. We thank you, God, for sitting down and waiting for us.
Tunakushukuru Bwana kwa kuketi chini na kutusubiri sisi,
A Savior who waits.
mkombozi ambaye anasubiri.
And Jesus, we want to tell you today that we will never complain another day
Na Yesu anataka kukuambia leo, hatutalalamika tena siku nyingine kwamba ulichelewa kuja.
that you delayed to come. You delayed for a good reason, God.
Ulichelewa kwa ajili ya sababu kubwa.
And keep on delaying, Jesus, so that many can come into the kingdom.
Endelea kusubiri Bwana, ili wengi wakaingie katika ufalme.
I know there are those ones who want you to come today.
Ninajua kwamba kuna wale ambao wanataka uje leo,
But I speak on behalf of those ones who want you to wait.
lakini ninanena kwa wale ambao bado wanangoja usubiri.
We say, our Father, Lord Jesus, wait for them to come into the kingdom.
Tunaomba Baba wetu Kristo Yesu, wasubiri waje katika ufalme, wasubiri waje katika ufalme, wasubiri, wasubiri wale ambao adui amewateka nyara, wasubiri waje katika ufalme wako Bwana Mungu, wasubiri waje kuwafikia neno lako ili wakaweze kubadilika na kuwaleta katika ufalme wa Mungu kabla haujakuja Yesu.
Wait for them to come into the kingdom. Wait for them. Wait for them. Those ones that the enemy has rendered captive, oh God. Wait for them to come into your kingdom, oh Jehovah Master. Wait for us to reach out to them with your word so that they can get transformed and get into the kingdom of God. Before you come, Jesus, keep on waiting.
Endelea kusubiri, endelea kusubiri Bwana, endelea kusubiri, subiri subiri kwa dada zetu, endelea kusubiri Yesu.
Keep on waiting, oh God. Don't you get tired waiting, waiting for our brothers, waiting for our sisters. Keep on waiting, Jesus. He sat down and he waited.
Aliketi chini na akasubiri.
And then, around the sixth hour,
Ilipofika saa 6 mchana, saa 12,
sixth hour around midday,
ilipofika mchana saa 6,
there was one lady who came.
kuna binti mmoja ambaye alikuja.
She came carrying a pot on her head
Alikuja kama amebeba mtungi kwenye kichwa chake
and perhaps another pot in her hand.
na pengine mtungi mwingine mkononi.
She was coming to draw water
Alikuwa anakuja kuchota maji kutoka katika kisima cha Yakobo.
from Jacob's well. Now understand this, that ordinarily women used to go to draw water in groups,
Elewa, elewa hili kama kawaida wanawake walikuwa wanapenda kwenda kuchota maji kwa vikundi,
and they could go either early in the morning
na wangelienda asubuhi mapema ama wangeenda kuchelewa.
or late in the evening. But this woman,
Lakini mwanamke huyu
she's coming and she is alone,
anakuja na yuko peke yake, amebeba mtungi kichwani
carrying a pot on her head and another one in her hand.
na mwingine nyingine mkononi.
She is coming to Jacob's well.
Anakuja katika kisima cha Yakobo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This woman who is coming,
Huyu mwanamke ambaye anakuja,
she comes to Jacob's well.
anakuja katika kisima cha Yakobo,
And she meets Jesus at Jacob's well.
anakutana na Yesu katika kisima cha Yakobo,
And Jesus asked this Samaritan woman
na Yesu anamuuliza huyu mwanamke Msamaria
to give him water to drink.
akaweze kumpa maji Kunywa.
And this woman, our technicians have gone home.
Na mwanamke huyu,
Hallelujah. We thank you, God.
Tunamshukuru Mungu.
We lift you high.
Tunakuinua.
We exalt you because you are worthy.
Tunakushukuru maana unastahili.
You are the King of kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
And you are the Lord of lords.
Na wewe ni Bwana wa mabwana.
And this morning we just want to thank you for waiting for us.
Asubuhi hii nataka kushukuru kwa ajili ya kutusubiria.
Now this woman reaches Jacob's well.
Kwa hivyo mwanamke huyu alifika katika kisima cha Yakobo.
And she finds, hallelujah. She reaches Jacob's well.
Anafika katika kisima cha Yakobo.
And she finds Jesus seated.
Anampata Yesu ameketi.
And Jesus asks the Samaritan woman,
Na Yesu anamuuliza mwanamke Msamaria,
"Give me some water to drink."
nipe maji ninywe.
And this woman is reluctant.
Na huyu binti anazubaa.
And she replies and says,
Anajibu kwa kusema,
"How come you, being a Jewish man,
itakuwaje wewe ukiwa Myahudi
asks of me, a Samaritan woman,
unaniulizia mimi mwanamke Msamaria
to give you water to drink?
nikupe maji ya kunywa?
Don't you know that the Jews do not have any dealings with the Samaritans?"
Je, hauna habari kwamba Wasamaria hawatangamani na Wayahudi?
Now, I want you to understand something between the Jewish people and the Samaritans.
Nataka uelewe jambo kuhusu baina ya Wasamaria na Wayahudi.
Now, the Samaritans
Wasamaria
were a cross-section. Okay, let me say this. The Samaritans are people who are born
Wasamaria ni wale watu ambao walizaliwa
as a result
kama matokeo
of the intermarriage
katika kuoana
between
kati ya
the Jewish men
waume Wayahudi
and the Assyrian women.
Na wanawake wa Asiria.
Let me say that again.
Hilo tena.
When the Jewish men
Wakati wanaume Wayahudi
married the Assyrian women,
wanapooa wanawake wa Asiria,
the children that they got,
wale watoto ambao wanapata,
those are the Samaritans.
Wao wanaitwa Wasamaria.
Now, according to the law of Moses,
Kwa hivyo kulingana na sheria ya Musa,
it had forbidden the Jewish people
ilikuwa imewakataza watu wa Wayahudi
to intermarry with strangers.
Kuoa na kuoa wageni.
But now, because the Jewish men
Lakini kwa sababu wanaume wa Wayahudi
violated God's law or the law of Moses,
walikiuka sheria ya Musa,
they began to interact and intermarry with the Assyrians.
Walianza kutangamana na kuoana na watu wa Asiria.
The Assyrians were the kind of people who did not believe in the God of Israel.
Watu wa Asiria ni watu ambao hawakuweza kumwamini Mungu wa Israeli.
They were idol worshippers.
Walikuwa waabudu sanamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when they interacted with Jewish men,
Kwa hivyo walipotangamana na watu wa Wayahudi,
they gave birth to a breed of people called Samaritans.
Walizaa aina ya watu ambao wanaitwa Samaria.
The Samaritans became proud
Kwa hivyo Wasamaria wakawa na majivuno
because they believed they were a hybrid species.
Wakaona kwamba wao wamezaliwa katika ile
How do we call hybrid in Swahili?
They were a superior people. They say they were powerful people.
Yani
Say, but you understand what I'm talking about, right?
walikuwa watu wa nguvu yani. Lakini naamini unaelewa kile ambacho kwa sababu ya kutangamana,
Because of the interaction, because of the mixing of the blood
kwa sababu ya ile damu kuchanganyika
of the Jewish men and the Assyrian women,
ya wanaume Wayahudi na wanawake wa Asiria,
they ended up with a crossbreed.
wakawa na hiyo mchanganyiko wa kidamu.
Praise the Lord. So the Samaritan people were so proud
Kwa hivyo watu wa Samaria wakajipenda, wakajivuna, wakawa na kiburi, sababu walijua
because they knew that they had both the qualities of the Jewish men,
maana wana tayari
the qualities of the Jewish men,
wana tabia za watu wa Yahudi,
and the qualities of the Assyrian men.
tabia za watu wa Asiria.
So at times they could claim to be Jewish if they wanted to,
Kwa hivyo wangetaka kujiita Wayahudi wangejiita,
and they could also call themselves Assyrians if they wanted to.
na pia wangetaka kujiita Waasiria wangejiita.
And the Jewish men hated Samaritans
Na Wayahudi nao wakawachukia Wasamaria
because of that attitude,
kwa sababu ya tabia hiyo, mpaka kufikia mahali ambapo
to an extent that this Samaritan woman at the well
huyu mwanamke Msamaria kisimani alipopata ugumu
finds it difficult even to give Jesus water to drink.
hata kumpa tu Yesu maji ya kunywa,
And she asks Jesus, how come you being a Jewish man
na akamuuliza Yesu, itakuwaje wewe Myahudi
asks of me, a Samaritan woman,
unaniulizia mimi mwanamke Msamaria nikaweze kukupa maji ukaweze kunywa?
to give you water to drink? Don't you know that Jewish men
Je, wajua kwamba wanaume Wayahudi
have no dealings with the Samaritan?
hawatangamani na Wasamaria?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then Jesus responded and said,
Yesu akajibu kwa kusema, mwanamke,
woman, if you knew the person you were talking to,
kama ungelijua yule ambaye unasema naye,
you would have asked of me,
ungeniulizia mimi,
and I would have given you living water
nami ningekupa maji ya uzima ukaweze kunywa na hautavuna kiu tena.
to drink, and you will never thirst again. Then Jesus asked this woman another question.
Yesu akauliza tena mwanamke huyu swali lingine,
Where is your husband?
je, mume wako yuko wapi?
And this woman says, I have no husband.
Na huyu mwanamke akasema, sina mume.
And Jesus says, you have answered that correctly.
Yesu akasema, umejibu vizuri,
For you have had 5 husbands,
maana hata umekuwa na wanaume 5
and the man you are living with
na hata yule ambaye unaishi naye pia si mume wako.
is not your husband. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have had 5 husbands.
Umekuwa na wanaume 5,
Now you are living with a 6th man, and the man you are living with is not your husband.
kwa hivyo unaishi na wa 6, na hata yule ambaye unaishi naye naye pia si mume wako.
Maybe you are living with another woman's husband.
Pengine unaishi na mke mwanamke mwingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is one of the reasons to why this Samaritan woman did not find it comfortable
Hiyo ni moja sababu huyu mwanamke Msamaria hakupata ile uwezo wa kuweza kuchota maji kutoka katika kisima cha Yakobo pamoja na wanawake wengine asubuhi na hata jioni, kwa sababu wanawake wengine hawakuwa sawa pamoja na huyu mwanamke Msamaria.
to go and draw water from Jacob's well together with other women in the morning and in the evening, because the other women were not comfortable with this Samaritan woman. They called her a prostitute.
Walimuita kahaba, walimuita mnyang'anyi wa mume.
They called her a husband snatcher. And therefore this woman walked lonely.
Kwa hiyo huyu mke alitembea kwa upweke,
She walked a lonely journey.
alitembea katika safari ya upweke.
She had nobody to talk to.
Hakuwa na mtu wa kuzungumza naye, hakukuwa na furaha, ndoa yake haikuwa sawa,
She was not happy. Her marriage was not together. She was carrying so many weights, but she was alone.
alikuwa amebeba mawimbi mengi, lakini alikuwa peke yake.
But when she met Jesus, and Jesus told her what she had gone through, she was surprised because Jesus did not know her, but he knew everything about her.
Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia kile ambacho amepitia. Alishtuka sana, maana Yesu hakumjua, lakini alijua kila kitu kumhusu.
Then this woman said, who
Mwanamke akasema,
Are different.
Yesu, wewe ni tofauti.
Other people have neglected me.
Wengine wamenikataa, wengine wananisema, wananichukia kwa sababu ya hali yangu.
They backbite me. They hate me because of my behavior. But you being a decent Jewish man,
Lakini wewe ukiwa Myahudi wa mzuri, umeamua kukuja
you have decided to come and give me company.
na kunipa pamoja nami.
You are amazing, Jesus.
Wewe unashangaza sana Yesu.
I am surprised with you, Jesus.
Nimeshtuka na kushangaa na wewe Yesu.
I cannot believe this.
Siwezi kuamini hili.
You have been given the revelation of my life.
Pengine umepeana ufunuo wa maisha yangu na nimeshangaa sana na wewe.
And I am so surprised, Jesus. I know you are able to do a lot more for me, Jesus.
Ninajua kuna uwezo wa kunifanyia mengi zaidi.
And what you have done for me, Jesus, for the first time, I feel like I am respected.
Kile ambacho umenitendea Yesu, kwa mara ya kwanza ninahisi kwamba nimeheshimika.
I thank you so much, Jesus, for keeping me company.
Ninakushukuru sana Yesu kwa kuwa pamoja nami.
I thank you, Jesus.
Ninakushukuru Yesu.
I came here carrying my pots, the pot of loneliness, the pot of frustration.
Nilikuja kama nimebeba mitungi, mitungi ya upweke, mitungi ya kudhulumiwa.
I came with them, but because of what you have done with me, this day, Jesus, with these pots that I have come with, I am dropping my pots and I am going out there to tell people about a man who has told me everything about my life.
Nilikuja, lakini kwa sababu ya kile umenitendea siku ya leo Yesu, na mitungi hii ninaangusha mitungi yangu, ninaenda kule kuambia watu kuhusu mtu ambaye ameniambia kila kitu kuhusu maisha yangu.
Jesus, these pots are no longer useful to me because they have been so heavy on me.
Yesu, hizi mitungi sitatumia tena, zinisaidie, maana zimekuwa mizito kwangu.
They have been so weighty on me because they have been pots of frustration.
Nimekuwa nikibeba mizigo mizito kwa sababu zimekuwa mitungi ya kudhulumiwa, mitungi ya upweke.
They have been pots of loneliness. And today, now that I have met you, Jesus, I am dropping the pots.
Na leo hii jinsi nimekutana na wewe, ninaangusha mitungi yangu,
I no longer need them.
ninawaacha
The pots of prostitution, I am dropping them down.
mitungi ya uasherati, ninaangusha chini.
Let them drop and let them break.
Wacha zianguke, wacha zivunjike.
Jesus Christ, I thank you.
Yesu, ninakushukuru.
I am dropping these pots and I am going to the world to tell them about a man who has enabled me to break the pots that I had.
Ninaangusha hii mitungi na ninaenda duniani kuambia dunia kuhusu mtu ambaye ameniwezesha kuvunja mitungi ambayo nimekuwa nayo.
I am going to the world to speak to
Ninaenda kule duniani